Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Zemene Kassaye ni waziri wa nchi wa mambo ya nje wa Ethiopia, naye pia amekuja na ujumbe kutoka kwa waziri mkuu wa Ethiopia Mheshimiwa Dr. Abiy kuja kwa Mheshimiwa Rais. Nao ulijikita katika mambo makuu matatu. Moja ni kuhusu kuendelea kutafakari kuhusu matumizi endelevu na matumizi bora zaidi ya maji ya mto Nile ambayo nchi zote hizi zinachangia maji hayo ambayo hatimaye yanakwenda Sudani na Misri. Na katika hilo tumesema tutaendelea kama ambavyo imekuwa wakati wote kushauriana, kujadiliana katika njia za kidiplomasia na njia za kitaalamu kuhakikisha kwamba nchi zote ambazo mto Nile unaanzia au unatoka zinafaidika na maji hayo bila kuathiri Sudani na Misri pia kupata matumizi ya maji hayo. Lakini la pili tulilolizungumza na kulileta kutoka kwa waziri mkuu wa Ethiopia ni swala zima la raia wa Ethiopia ambao wako zaidi ya 1500 hapa Tanzania ambao walikuwa wanapita kwenda Afrika ya Kusini, ambao ni wahamiaji haramu ambao wamekamatwa na wanashikiliwa hapa Tanzania, na sasa Tanzania iko imekisha sema mara nyingi kwamba ni wakati mwafaka kwa hao raia wa Ethiopia kurudi kwao. Kwa hiyo tumekubaliana tutaendelea na mazungumzo na utaratibu ambao utawezesha hao raia 1500 wa Ethiopia walioko hapa waweze kurudi Ethiopia haraka iwezekanavyo, kwa sababu hatuna sababu ya kuendelea kuwashikilia katika magereza yetu. Eneo la tatu na muhimu ambalo tumelizungumza ni ushirikiano kati ya shirika la ndege la Ethiopia na shirika la ndege la Tanzania, yani Air Tanzania, ili kuimarisha uhusiano wa mashirika haya mawili ya ndege, hasa kwa nchi ya Ethiopia. Kama tunavyofahamu, shirika lao la ndege ni la miaka mingi, ni shirika la ndege kubwa, lina uzoefu mkubwa, lina wataalamu wengi, lina karakana nyingi. Kwa hiyo tumeona ni vyema nchi hizi mbili, hasa kupitia haya mashirika mawili ya ndege, kuimarisha uhusiano wao ili ikiwezekana basi ndege za Air Tanzania ziwe zinakwenda kupata huduma nyingine nyingine za matengenezo Ethiopia kuliko kuzipeleka nje, lakini pia Ethiopia kutusaidia katika kutoa mafunzo kwa marubani wetu, mafunzo ya muda mrefu na mafunzo ya muda mfupi, ili kuhakikisha marubani wetu daima wananolewa katika mbinu na nyenzo mpya za kurusha ndege. Kutoka Afrika ya Kusini, Mheshimiwa Rais amekutana na mshauri wa rais wa Afrika Kusini Bwana Jeff Radebe na Dr. Khulu Mbatha. Nao wameleta ujumbe kutoka kwa rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kuhusu mambo mbalimbali. Wamekuja kumletea ujumbe maalum Mheshimiwa Rais, kwanza kuhusu hali ya Afrika Kusini kwa yale ambayo yalikuwa yamejiri na machafu, na hali na hatua ambazo serikali ya Afrika Kusini imezichukua ili kuhakikisha inamaliza hali ambayo imekuwa ikitokea katika miji yao mbalimbali ya Waafrika kushambuliwa na Waafrika wenzao wa Afrika Kusini. Pamoja na hilo wamejadili mambo ya kuimarisha uhusiano kati ya Afrika Kusini na Tanzania, uhusiano ambao ni wa kihistoria.
To convey the message of His Excellency Prime Minister Abiy Ahmed to strengthen the cooperation between the two countries and also to work on the Nile Basin Initiative and the speedily ratification of the framework agreement with other remaining countries. And also I conveyed the message of my Prime Minister for the very special regard that Ethiopia has for Tanzania and for the official visit of my Prime Minister to happen, God willing, 2020, and also for the launch of the first Joint Ministerial Commission as soon as possible. And I was very grateful to get a very strong message from His Excellency President Magufuli and to be delivered to my Prime Minister that Tanzania considers Ethiopia as an old-standing African sisterly country, but also he wants to strengthen this cooperation as it is a very strategic one. So I will be happy to convey this, and he has also noted that he will be working together with Ethiopia to return back some of the Ethiopians that are here in Tanzania, and we will work together on that.
We have also discussed to strengthen cooperation between Ethiopian Airlines and Tanzanian Airlines, and especially to find a possibility of training for pilots and also for technical cooperation between the two airlines. We were warmly received and we're very grateful for that. I thank you very much.
The recent events that took place in South Africa in September, October, which brought about the death of about 12 people, including 10 South Africans. This is the message that we've been bringing from South Africa, that what has happened does not represent the values of the president nor the people of South Africa. That law enforcement agencies are doing all they can to bring to book all those who are involved in the looting and the killing of people. More than 700 people have already been arrested, and the president has instructed the Committee of Ministers led by the Minister of Police and Defense to leave no stone unturned in ensuring that those that are involved in this must be brought to book. But we also brought a message of solidarity between the people of South Africa and Tanzania. As South Africans, we always relied on the government and the people of Tanzania during the dark days of apartheid. The role that was played by our icon, former president, the father of the Tanzanian nation, Julius Nyerere, is still very dear in the hearts and minds of many South Africans. Many of us grew up knowing that Tanzania was a formidable ally of the people who were fighting against the system of apartheid. When our leaders first came here in the 60s, they set up camp in a place called Kongwa here in Tanzania, in Morogoro, in Dar es Salaam. Dr. Mbatha and myself also were recipients of the generosity of the Tanzanian people. Some of us stayed in Kinondoni, Temeke, Magomeni, Magadu, outside of Morogoro. So that is a reflection of the strong bonds that exist between the people of South Africa and Tanzania. Now that we have all adopted Agenda 2063, the Africa we want, we need to ensure that this African Continental Free Trade Area is implemented by all African governments so that the regional economic integration, the movement of goods and people, must define the agenda of Africa. So we're very happy to be back on our second home in Tanzania, here in Dar es Salaam. The President, Magufuli, was very generous in accepting the special message from his colleague, President Ramaphosa, and he reassured him that the people and government of Tanzania stand with the people and government of South Africa, that we are going to be continuing to working together, especially in economic matters, so that the trade, economic relations between South Africa and Tanzania must be strengthened. And for myself, being a special envoy of the president on energy, I'll be coming back here to Tanzania so that we forge even closer ties that binds the two countries together.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.